Marylinda, relax, relax. Even if you don't get TikTok gifts, Kinuthia will definitely come through for you. Kinuthia will not let you go down. Pumzika, Marylinda, it's just the other day. Let that CS scar breathe. Let it breathe, okay?
What? Guys, Marylinda is trending again. Marylinda alikuwa ajifungue normal, lakini sijui kulienda aje akafanyiwa CS. Okay, after Marylinda kufanyiwa CS, Marylinda ametoka hosi vizuri, alafu akakuja kwa nyumba, akakaa like 2 days, alafu akaingia tena kwa screen ya TikTok, akaanza kucheza match. Sasa watu wanamwambia afai kuwa anacheza match at this time. Watu wanamwambia at the end of the day sijui mgongo itaanza kumsumbua, sijui mtu wa CS, she's not supposed to do what she is doing. I don't get it, guys. But TikTok amechambwa. Marylinda ameshambuliwa TikTok. Wallahi Wakenya wanaweza fanya hata mtu ajinyonge. We? Anyway guys, ebu kujeni hapa, lazima kieleweke, lazima kieleweke. Marylinda. Rafo Cleans, kwani unanga job? Surely, what is this? Mbona unajieka aibu? Anyway, on my side, mimi sioni aibu. And I respect what Marylinda is doing. Maybe kuna ile sababu yenye inafanya aingie TikTok hii mapema yote. Anyway, what do you think about it? Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, Marylinda amejifungua na tangu ajifungue ametrend sana. The reason as to why she has been trending ni kwa sababu ametoka hospitali hata siku 2 hazijaisha na amefanyiwa CS, kumbuka. Sasa ameingia kwa mtandao, ameanza kuambia watu wa tap tap the screen, share the live kwa TikTok. Ameingia live kwa TikTok. So mimi sijui mambo yenye wanasema, but watu wanasema mtu akitoka CS anafaa sijui amalize, sijui wanasema ni 1 month ama ni 3 months ndio aanze kunini kufanya hizo vitu zenye Marylinda anasema anafanya. And again guys, I want you to share your opinions too. Guys, on my side, I think what I can say is I respect her decision because I don't know why she decided to do so. Like, I don't want to judge her. And again guys, huyu bwanake ambaye ni Rafo Cleans, kwani yeye hana kazi for sure? Because I think on the other side, I think Marylinda ana overdo. Hata kama ako na mfanyikazi ana overdo, because I don't know whether it is because she is addicted or what, I don't know. I can't even understand, but I feel, again, I feel for her kwa sababu hakuna mtu mwenye, I don't know how the CS goes, but my mom anakuanga na shida ya mgongo. Mamangu ni wa operation, amefanyiwa hizo ma operation zote na lakini mamangu mimi sisi tunakuanga na mfanyikazi, tunakuanga na shamba boy na tunakuanga na mfanyikazi wa nyumbani, but sijui niseme nini. I think si mimi naona tu ni kukaa chini. Si Marylinda anakuja anakaa chini alafu anaanza tu kucheza game. Ama mnasema afai kukaa chini sana? We? Juu kama ni ukweli vile watu wanasema she's supposed to stay away from that TikTok. Juu watu wanasema kama alifanyiwa CS, at the end of the day ataanza kulalamika mgongo. Ati saa hii haezi lalamika, ataanza kulalamika. Watu wanasema anapaswa kuwa amekaa chini tu, yeye amerelax. Yaani atulie tulie, kidonda sijui ipone, mgongo irelax, juu amefanyiwa operation. Lakini sasa hii brukenge ingine inafaa, si Rafo Clans achangamke.
I feel for Mary Linda because bwanake ndio huyo ako hapo, unamwona tu kazi yake ni kudance kwa TikTok. Watu wenye wako na mpaka gari mnasema ni watu wenye wanateseka. Mimi hata sijui hii maneno yao. But mi nimeona nifanye hii video na pia nyinyi mchangie maoni yenu ni gani. Kwani mtu si kama amezaa jana, si amepumzika jana, si leo amekuja ameanza kuambia watu wa tap tap the screen and share the live. Ni vibaya kucheza match mtu akitoka CS? Juu mimi naona amekaa tu, hakuna kushinda akistruggle. But kama ni vibaya pia mimi muniambie, we, mimi pia nataka staki, mi napendanga kupewa hizo manini, maadvice sana. Juu we, watu wanaongelelea Mary Linda vibaya sana. Siwezi sema ni hatred wako nayo, they really love Mary Linda. They really love Mary Linda because they care about her. But guys, mtu anapaswa kufanya nini? Anapaswa kushinda kama amelala ama afai kukaa sana chini? Because for me I don't even understand. But again I will also ask my mom because nimewambia my mom alifanyiwa CS, yeye ni mtu wa CS. Watoto wote watatu sisi tumetoka kwa mamangu na CS. But Mary Linda yeye hakuwa anataka CS by the way. Mtoto ndio alikuwa mkubwa. Mtoto ndio alikuwa mkubwa na yeye aling'ang'ana mpaka akasikia uchungu, akasikia uchungu mpaka mtoto akakataa. Ikasemekana kama sio hatafanyiwa CS huyo mtoto chances za yeye kusurvive ama mtoto ziko very low. That is why aliamua kuwekewa hiyo maji. Alafu akapelekwa kwa huko kwa CS akaenda akafanyiwa nini, operation. But guys, kama kuna mahali anakosea, mi naomba tu mtu mkubwa ampigie tu simu amwelezee. But Mary Linda na yeye saa zingine asikiangi kabisa kabisa. Nimesikia akisema nikikosa kutap tap the screen mtaniletea chakula. Alikuwa anasema hivyo. Lakini si niliona walifanya baby shower, wakafanya sijui baby reveal, si walitolewa pesa mingi sana. Walitolewa pesa, wakatolewa, lakini nashindwa kwani hawakuwa wamejipangia huyu mtoto? Juu vitu zote za huyo mtoto walipewa na watu, wakagiftiwa na watu, ama kulienda aje? Ai, saa zingine nyinyi wanaume kama mmeamua kupiga nini ball ndani, hebu angalieni manzi, mkuwe mna nini, mkuwe mna save pesa ya kwenda maternity, pesa ya kununulia mtoto vitu. Juu hata hizi vitu za kugiftiwa sio mzuri nowadays. Mimi hata sahii nikabeba mimba huwezi niona kwa mitandao. I will never ever post my pregnancy in social media. Juu hata watu wengine unafikiria ni marafiki wako, kumbe ni watu wabaya. Watu wengine wako na macho mbaya by the way guys, acheni niwaambie. So, muniambie maoni yenu ni gani? Comments tu fupi fupi. Hmm? Najua Mary Linda akiona hii video atanitusi, but mi sijamuongelelea vibaya. Mi nataka pia mimi nijue, juu mimi pia naelekea hapo. One day pia mimi nitakuwa na mimba yangu na nitataka pia nisifanye ile kitu mbaya yenye Mary Linda amefanya. So guys, thank you so much for watching on to this. Let me know what you think about it. Bye bye.